Lengo lake kwa kweli ni kuwawezesha wananchi wote waliojiajiri, waweze kujiunga katika hifadhi ya jamii. Huko nyuma tumeona baadhi ya watu maarufu sana, inapofika wakati fulani, hasa wanapokuwa wazee na kushindwa kufanya kazi, wanajitokeza kupitia vyombo vya habari wakiomba misaada, kwa mfano misaada ya matibabu, lakini pia misaada mingine ya aina mbalimbali. Sasa jambo hilo limekuwa hivyo ni kwa sababu kulikuwa hamna nafasi ya watu hawa kujiunga na hifadhi ya jamii pale ambapo walikuwa wakifanya shughuli zao. Sasa wana NSSF tunasema kwamba ujio wa skimu hii utafanya jambo hilo liwe historia. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu unapojiunga na mpango huu ambao ni rahisi na uchangiaji wake ni rahisi sana, basi unaposhindwa kufanya kazi kwa sababu ya uzee au kuugua au kwa sababu nyingine yoyote ambayo imeelezwa katika utaratibu huu, basi utapata huduma zote muhimu, ikiwa ni pamoja na kukupa kipato. Kwa mfano, ukiwepo mzee utapata pensheni ya uzeeni, lakini ukiugua utapata matibabu. Ukipata ajali ukashindwa kufanya kazi utapata mafao ya ulemavu. Kwa hiyo kupitia mpango huu, ndugu wana Mbagala, napenda niwahakikishie kwamba huu utaratibu wa kufika mahali na ukashindwa kupata kipato na ukakimbilia ndugu zako itakuwa ni historia, kwa sababu kupitia mpango huu yale yote ambayo ulikuwa unapata kwa kuomba ndugu na jamaa na rafiki, basi utayapata chini ya mpango wa hifadhi ya jamii. Na ndio maana tunasema basi katika mpango huu wananchi wote waliojiajiri wanakuwa ni mastaa wa mchezo, kwa sababu wakati ukifanya kazi utapata kipato, lakini wakati ukishindwa kufanya kazi, aidha kwa kuugua au kuwa mzee, basi NSSF iko pale na itakupatia kipato cha uzeeni, utapata matibabu. Tumesema unachangia kwa jinsi ambavyo wewe unataka. Kwa mfano ni kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa mwezi, hata kwa msimu. Kiwango chenyewe cha kuchangia ni cha chini sana, 30,000 kwa mwezi.